Kumekuwa na kasumba ya tunaamini kwamba watu ambao wanatakiwa wahusike katika swala zima la utalii ni watu kutoka nje, nikimaanisha kwamba wazungu. Lakini nikwambie kuwa kuna utalii wa ndani pia, sio kwamba utalii umelenga watu wa nje, wazungu kutoka nchi za Marekani, Ulaya na kwenye mabara mengine ambayo yapo duniani hapa. Nikupe siri moja, Mtanzania mwenzangu au mwana Afrika mwenzangu, unaweza ukatumia fursa nzuri kwa kutembelea vivutio vinavyopatikana nchini kwako, maana kuna maeneo unaishia kuyaona kwenye vitabu na kwenye TV. Tujivunie kwamba tuna vitu vikubwa vinavyopatikana Tanzania na tuvitembelee, tukavione. Tusisubiri tu watu kutoka nje ndo wao waje kuona vitu ambavyo viko Tanzania, basi na sisi tujitoe ili tuchangie pato la nchi. Najua unaweza ukapata ushauri mzuri kwa jamaa yangu hapa, anaweza akakwambia kwamba ni vivutio gani ambao vikubwa ambavyo vinavutia sana watu kutoka nje ambao vinawafanya wao waje Tanzania. Yes, tuzungumze kuhusu hilo.
Watu wa nje mara nyingi wanafahamu kuhusu Serengeti na Ngorongoro. Hiyo imekuwa ikifahamika sana Tanzania, hasa kwa watu wa nje. Lakini si maeneo hayo pekee yenye vivutio vizuri au wanyama wengi au wanyama wazuri, hapana. Kuna Ruaha, Mikumi, Selous, Tarangire, kuna Mkomanzi, kuna Saadani, kuna Katavi. Hizo wanyama ni wengi na ni wazuri wanaomeremeta, na hao pia ni sawa na ukifika Serengeti na utawaona wanyama wa aina ile ile, isipokuwa Serengeti ni kivutio, kitu pekee ambacho kinapendwa na watu wa kutoka mataifa mbalimbali duniani ni ule huwa tunaita migration, ambayo kuhama kwa wanyama kwa mwisho wa mwaka, wale nyumbu. Kwa hiyo wale wageni ndio wanavutiwa sana, na pia Ngorongoro kwa ajili ya ile tunaita volcanic eruption ambayo ni tunaweza kusema ile crater, yes, ambayo ilitokea.
Ile Ngorongoro Crater.
Kwa hiyo wengi wanapenda kuona namna gani ilitokea na panaonekana kwa hali gani baada ya kutokea vile, ndivyo watu wanavutiwa. Lakini pia nyanda zile ni kwamba zilifahamika sana tokea enzi za zamani, tofauti na mbuga nyingine ambazo kweli zimeanzishwa zamani, lakini hazijapata matangazo mengi sana, hazijapata fursa za kutangaza, ndio maana zinafahamika kwa kiasi kidogo. Lakini ni maeneo mazuri sana, ikiwemo Ruaha, ikiwepo Mikumi, unaweza ukafurahia vizuri sana, vizuri sana. Karibu sana. Inajulikana kama Chugu Tanzania Adventure Safari, na inajihusisha na mambo ya utalii, hasa kutembelea mbuga za wanyama za Tanzania na kutembelea vivutio mbalimbali ikiwemo utamaduni, mapango ya kale, hata na maeneo ya kihistoria yaliyopo Tanzania, na hata pia kama unapenda kufanya mazoezi hasa kupanda milima, tunaweza tukakusaidia katika hilo.
Sawa sawa, asante sana. Unaweza ukamfuatilia kwenye mitandao yote ya kijamii na website, na kuwekea namba za simu hapa pamoja na website ambayo unaweza ukatembelea ukaona ni vitu gani anafanya. Chao.